Kama ilivyo kawaida, na kukaribisha sana sana mtazamaji wetu wa Hope Channel Kenya ambaye tunaamini umeketi karibu na runinga yako unatutazama. Kipindi hiki ni Storyline. Jina langu ni Catherine Nyameno Ntita. Leo nikatembea, nikuambie nimeenda milima, milima, milima. Gari lilikuwa linapanda tu kwenda juu, kwenda juu. Ha! Tukafika kwa nyumba ya mama ambaye yeye ndiyo president wa hii boma, sababu hakuna mtoto wake hapa, mume aliaga. Lakini mama kweli, ukitembea unasema aha, basi huyu mama anaitwa Mrs. Margaret Kirunja. Mama, karibu sana.
Asante.
Nimefurahi kukuona, nimekusikia sana lakini sasa leo ndio nimekuona.
Umeniona. Mimi Mrs. Pastor, the late Pastor Kirunja.
Hapa ndio nyumbani sasa.
Hapa ndio nyumbani na nimefurahi kuwaona. Na kuanga na furaha sana nikiona nikitembelewa. Mtu amefiwa kweli, akose watu wa kumtembelea. Sahi ndio wa kanisa au mapastors au sepandesis wakose, unasikia upwekwe. Unasema jameni, nini nini? Imekuwaje?
Kwa hivyo umefurahi kutuona leo.
Nimefurahi sana kuwaona. Naonanga tu kwa Hope Channel. Sikujua kama mtaweza fika kwangu.
Leo ilikuwa ni tani yako. Sasa uliolewa hiki kijiji?
Sikujua. Niliolewa hiki kijiji 1978 December. Ilikuwa tarehe 20.
Huyu mpenzi ulimpataje?
Huyu mpenzi alikuwa assistant publishing, alikuwa Mombasa. Na sasa kanisa ilikuwa chini, kunaitwa KRS ndiye kuna hata primary huko. Ndio kanisa ilikuwa. Na kwetu kulikuwa huko chini huko tu. Kunaitwa Malinyaro hivi. Sasa walikuwa wanakuja kanisani huko kwetu. Sasa pengine aliniona akafurahia, sijui. Akaniandikia barua, aliniandikia barua ya kwamba nataka urafiki wa kuoa. Hakuficha, alisema urafiki wa kufanya nini? Wa kuoa. Na siku hiyo mimi nilikuwa form 2. Nilikuwa form 2. Sasa nikasema huyu anasema ati anataka kunioa, niache shule au namna gani? Nikamwambia mimi niko shule. Alafu naye akaniambia nitangoja mpaka umalize. Na ni kweli alinipenda kwa sababu aliningoja mpaka nikamaliza. Akaniambia hata nimekupea mwaka mwingine. After kufanya mtihani wa form 4. Na mimi nikaingia mwinjilisti sasa wa vitabu.
Wa vitabu.
Tukafanya kazi huo mwaka ukaisha. Alafu sasa akaniambia, si sasa wakati umefika. Sasa nitafanya nini? Si aliniambia nitakungoja. Mimi ni Mkristo na yeye ni Mkristo. Sasa nikikataa sina nitafanya dhambi kweli? Au nitafanya makosa? Na niliitikia. Nikaitikia, sasa tukapanga mipango mpaka tukafanya harusi huo mwaka nimesema. Na tukaenda, akatoka, akapewa transfer from Mombasa Eldoret, tukaingia Eldoret.
Lakini sasa nikurudishe nyuma, wewe ukiwa msichana wa form 2, hata ulikuwa unajua mambo ya urafiki wakati huo?
Lakini unajua niliuliza mama, akaniambia sasa msichana wangu nikuambie, hata kama mtu anakuuliza urafiki, usitukane mtu. Mwambie hapana au uitikie. Usije utukane mtu akikuuliza urafiki. Kwa hivyo, nilijua kulikuwa kwa boyfriends na girlfriends, hata wakati huo kulikuwa.
Na, lakini mlikuwa Wakristo?
Tulikuwa Wakristo.
Wazazi wako walikuwa Wasabato wote?
Walikuwa wote Wasabato.
Ulizaliwa kwa nyumba ya Wasabato?
Si kuzaliwa, tulihubiriwa. Sasa tukaingia kanisani nikiwa msichana mdogo.
Mlihubiriwa kivipi sasa?
Tulihubiriwa na mwenye aliaga kitambo, wakiwa wanakuja Na bibi yake na mtoto akiwa anabeba jioni kama Friday leo wanakuja kwetu jioni. Sasa walikuwa wanakuja wanaimba, wanatuhubiria. Hata nakumbuka kuna kawimbo walikuwa wanasema, usikatae kazi yake Bwana, la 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 la. Hata huo wimbo ukiimbwa kanisani nakumbuka. Sasa baba ndiye aliingia kanisani akiwa wa kwanza.
Mlikuwa mnaenda kanisa gani kwanza?
Catholic.
Na lakini mliwakubalia wakuje wawahubirie?
Baba aliwakubali. Sasa mimi nikafuata baba, mama akabaki nyuma. Akasema mimi siendi siku ya Sabato. Si siku ya Jumamosi naenda kanisa, hapana. Sasa mimi nilikuwa napenda baba, tunaenda na baba kanisani, tunakuja. Tunakuta mama amelala hapo nje tu. Anatuchekelea. Lakini baadaye kumbe alikuja hata kuitikia.
Amen.
Akaitikia. Na nakumbuka walienda makambi Tharaka wakati kulikuwa Pastor Wangai na alibatizwa wakiwa Tharaka. Na akasema nitaitwa jina ya bibi Pastor Wangai Eunice. Akaitwa Eunice.
Kwa hivyo sasa mkawa Wasabato.
Sasa tukawa Wasabato wote. Na mimi ndio nilikuwa first born kwa nyumba, nilikuwa nafundisha watoto wengine wadogo.
Sasa mkafanya harusi. Mkatoka Mombasa.
Yeye ndiye alikuwa Mombasa akapewa transfer. Akawa ni Eldoret. Sasa tukafanya harusi tukaenda Eldoret.
Maisha yalikuwa kivipi sasa? Wewe ni mke wa publishing director assistant.
Furaha tele. Nilikuwa nafurahia sana.
Uliendelea na uinjilisti?
Niliendelea na uinjilisti. Niliendelea na uinjilisti mpaka wakati tulipata mwito wa kwenda Lanen, ilikuwa inaitwa Field, Lanen Field. Akaitwa kwenda kusaidia Lanen Field kwa sababu ilikuwa chini kwa kazi ya publishing. Na nilienda huko nikiwa na huyu first born kakiwa miezi 2. Tukaenda huko. Tulipata shida nyingi sana kwa barabara. Kutoka Machakos sasa kuelekea Lanen Field. Tulibebwa na lori kubwa. Ilikuwa imebeba mizigo ya watu wengine. Sasa nikiwa hapa mbele na dereva ndio huyu, polisi, tukikuta polisi ananiambia, wewe unajua polisi utasema wewe ni bibi ya boss ya gari hii ya lori. Sasa bwana ananiangalia. Tukaenda tunasimama. Polisi inatusimamisha. Kwa sababu sitaki kuongea uongo. Haikuuliza huyu ni nani. Hawakuuliza huyu ni nani. Tukaenda, huyu alikuwa mgonjwa, alikuwa anaenda akikohoa. Sasa tukasema, oi Mungu, tutafika. Tulifika tu. Tukakaribishwa na watu wa Lanen Field. Wakatukaribisha. Hey, yawa mbinene. Nyathi malaika yawa. Alikuwa mweupe.
Unajua pale watu wako
Nakwambia Waluo wanajua kukaribisha. Tulikaribishwa.
Samaki ililetwa.
No, na sisi hatukuli nyama. Kwa nini hamkuli samaki? Hapana. Asubuhi mumelalaje? Tuko sawa. Erokamano. Sasa tukaendelea, tukakaa 4 years. Lanen Field tukakaa 4 years. Mwito ukatoka tena kutoka Central Kenya Conference. Ilikuwa inaitwa Field hata hiyo wakati huo ilikuwa inaitwa Field. Haya, after 4 years nilienda na huyo mtoto akiwa miezi 2. Nikapata second born huko Lanen Field 1981.
Lanen.
Haya, nikapata mwingine tukiwa Lanen Field huko. Nikapata msichana 1983. Sasa tulirudi na nikiwa na huyu msichana Central Kenya Field. Tukarudi tena huko na akaingia akiwa director publishing. Wakati ule alikuwa director tu huko Lanen, Akarudi tena akiwa
Director.
director. Tukakaa Karura hapo miaka ngapi? Miaka 5 years. From there nikapata msichana kijana, nikapata my last born sasa tukiwa Karura. Kutoka hapo tena mwito ukatokea, ameingia union, akaingia union akiwa assistant publishing director. Mwito ni wapi? Tuende sasa Kisii. Huyu alikuwa anaitwa Pastor Brusara akabaki Nairobi, assistant wake naye tuende Kisii. Akatupeleka mahali kunaitwa Nyaramba. Tukakaa hapo, woi, mvua ikinyesha ngari hawezi toka aende kazi mahali fulani.
Pale sasa ni lami.
Yote imefanywa lami sasa. Amen, ni vizuri. Nakumbuka tukalala siku moja kwa njia. Ngari iendi iendi. Tuko na watoto wengine wawili wamebaki shule huko Nyaramba. Sasa akaniambia
Kwa hivyo watoto wako walisoma Kisii?
walisoma Kisii primary.
Nyaramba.
Walisoma primary hapo Nyaramba hapo. Alafu mwaka gani? 90, 91? Yes, 91. Haya, tukakaa sasa, ikatokea nini? Nimetoka kidogo, sorry. Yaani tukalala njiani, mama moja akaja, baba watoto akaniambia sasa, enda ununue mkate pale kantini, mkate na soda, watoto wakule, tulale kwa barabara mpaka asubuhi.
Asubuhi.
Nikaenda. Watoto ni wawili na tuko na mwenye kutusaidia msichana ako. Alafu tumeacha vijana wawili sasa huko nyumbani shule. Mama akaniambia ati niwapatie, akaona mimi ni mgeni. Mimi niwapatie mkate na soda, muende kweli mkalala kwa barabara? Hapana. Sasa mama akasema mwezi kulala kwa barabara. Mzee wangu naye nikasema kweli atakubali, anasema achukue watoto aende nao kwa nyumba. Ati kuna hawa wachawi usiku watawasumbua hapa kwa ngari hapa, kuna hapa kwetu ni kwa wachawi.
Kwa gari.
Siwezi kubali nyinyi mulale kwa barabara. Ndio hawa tukamfuata hata hatujui ni wapi. Akaniambia kuna washimani wangu hapa atalinda hii ngari. Wacha ngari ikae hapa. Hii tukapanda kwa miwa, kwa miwa, kwa miwa. Tukaingia huko kwa nyumba. Mama akatukaribisha. Akasema mi bwana yangu anafanya kazi kwa miwa. Kwa miwa sijui Sunika mahali miwa huko Mumias. Ndio the first time kuona sola ya nyumba. Hii inawekwa taa ya sola ya nyumba. Tukatandikiwa, watoto wakapelekwa mahali pao, tukalala vizuri. Tukapikiwa mandizi. Alafu asubuhi, ngojeni jua kukauke ndio mtae.
Mtaenda.
Huyu mama kweli, hata kama sikurudi huko kweli kumwambia asanti, nilisema Mungu ambariki sana. Alafu sisi tukarudi Nyaramba, tukakuta watoto naye majirani waliwachukua wakalala nao.
Amen.
Hata tukawakuta wako shule asubuhi. Kwa hivyo tukakaa, tukahama, tukaenda Kericho. Tukaenda kukaa Kericho town. Tulikaa Kericho town for 6 years. Kukaa Kericho for 6 years akiwa publishing assistant. Assistant publishing in the union. Ndio tukarudi tena, mwito ukatokea tena, tukarudi Central Kenya Conference.
Sasa hii shamba yote ulikuwa umeachia nani?
Hii shamba yote hii sio yangu peke yangu, kuna mandugu ya bwana. Mmoja ako chini, mimi niko katikati na mwingine ako juu.
Lakini ulikuwa umeiacha tu.
Shamba tulikuwa tumeacha tu, tunakuja, tunalima tu kidogo. Akaniambia unajua baba ako na mama mwingine. Hawa vijana watakuja kulima hii shamba, wacha tu tutapeleka trakta inalima, inalima, tunaweka minji, tunarudi kazini.
Na wewe uliendelea kuuza vitabu?
Wakati tulienda Kisii, kwa sababu ya watoto walikuwa wamefuatana, sikuweza kunini, lakini wakati tulirudi Nairobi niliendelea kufanya Niliendelea kufanya kazi kwa sababu nilihesabiwa hata miaka ile nilifanya kazi. Kwa hivyo
Kwa hivyo wewe sasa ni retiree.
Mimi ni tayari.
Unapata pension. Mungu ni mwema.
Mimi ni tayari. Napata hata ndio imenisaidia kusomesha watoto. Tulikuja hapa mtoto wangu wa kwanza akiwa form 1 na ni second term ndio nililipia yeye school fees. Second born alikuwa class 8 na nikapita. Nikaambiwa na ofisi wacha mtahama Disemba, kwanza tulikuwa Nyahururu.
Sasa nataka tutakuja hapo. Lakini sasa wakati mko Kisii watoto ni wadogo na huku kwingine ulikaa kwa nyumba ukishughulikia watoto. Hiyo pesa ilikuwa inatosha?
Haikuwa inatosha. Si kweli ilikuwa inatosha. Lakini ni kazi ya Mungu, tulivumilia tu. Tulivumilia tu. Tunakula ile tunapata na tunatoseka.
Sasa ni nini kilimfanyikia mzee? Aligonjeka kivipi?
Mzee aligonjeka na malaria.
Malaria.
Malaria, aligonjeka malaria.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
96. 96 aligonjeka malaria na hajawahi kulala hospitali. Lakini wakati huo alilala hospitali Ol Kalou.
Mlikuwa wapi? Mlikuwa Nyahururu.
Tulikuwa Kericho. Transfer ikaja, akaenda tukaenda Ol Kalou. Nikabaki Kericho, nilianza preschool huko. Nikaanza preschool ya kanisa. Akaniambia wewe baki kidogo kwa sababu pesa hii ni kidogo, ile utapata hata utanunua nayo, tutanunua chumvi. Na nilikuwa naenda weekend. Na nilishangaa kwa sababu tangu niolewe hakuna wakati nilibaki nyuma bila mzee. Lakini kwa shida hiyo mniuliza kama pesa inatosha, ikanifanya nibaki. Sasa aligonjeka tukiwa huko Ol Kalou na nikaenda nikapeleka yeye hospitali Ol Kalou. Na akaenda, kulikuwa Friday usiku. Na alikuwa anakataa kwenda hospitali. Nikamwambia sasa nikwambia, ukikataa kwenda hospitali mimi natoka naenda Meru narudi Meru. Akakubali. Akakubali, tukaenda hospitali. Sasa unajua weekend hakuna kupima, hakuna kupima. Nikaambiwa on Monday. Sasa ndio atafanya nini? Atatolewa damu apimwe. Lakini waliona ni malaria wakamweka quinine. Akawekwa quinine. Aliwekwa quinine. Na sasa on Monday wakati nilikuwa naenda apimwe vipimo vingine, akaniambia umeniletea maziwa. Nikampatia maziwa, akanywa maziwa. Sasa ananiambia usiende. Unasikia sauti yangu, usiende. Nikamwambia mimi nasikia sauti, kwani unasikia aje? Niambia hapana, usiende. Daktari naye ako pale ananiangalia. Kaniambia wewe mama, toka tupeane dawa. Na wewe Gilbert, kwa nini ulitoa sindano? Akamwambia daktari, mimi nilisikia usungu sana, nikaita nurses waje wanishughulikie mimi. Sasa waliacha. Waliniacha tu, hakuna moja alikuja. Ndio nikasikia usungu nikatoa. Akamwambia bwana yangu, akamwambia daktari nisamee. Daktari unajua alirudisha nini? Jisamee we mwenyewe. Nikajua hapa mambo sio mazuri. Nikatoka tu pole pole nikarudi kwa nyumba. Sasa nikitembea nasikia miguu
Haitembei.
Haitembei. Sasa ni nini? Kumbe alikwisha kama hata sijafika kwa nyumba. Nikakuta mama mwingine alikuja kuchukua kifunguo ya posta, ndiye akatoa barua. Nikamwambia pasta, unajua pasta ako hospitali? Kaniambia twende tukamuone. Sasa wakati tulienda kumuona, madaktari na nurses wananiangalia, wanafanya hivi. Wananiangalia, wanafanya hivi. Sasa nikasema kwa nini hawa wananiangalia? Sasa kwa sababu mahali tulikuwa napitia mlango ulikuwa hapa, Nikamwangalia kama ako kwa kitanda pale, nikakuta ni blanketi tu, na hiyo blanketi nilikuwa nimebeba kwa sababu kulikuwa hakuna blanketi. Kasema amepelekwa wapi huyu? Ndio wakakuja wakanichukua, wakanienda wakanieleza. Sasa hapo si ni kupiga mayowe na hakuna mtu wenu ako huko. Na tulikuwa tumekaa ni 6 months. Kwa hivyo ikatendeka hivyo.
Sasa wakati huo ulionaje?
Ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya sana. Hata mimi nasema, woi, mimi narudi wapi? Narudi wapi? Nikapigia ndugu yake alikuja huko. Sasa akanipembeleza. Nikavumilia tu. Lakini watoto wakaniambia, mama, utatuambia mahali ulipeleka Daddy, umempeleka wapi?
Daddy.
Na niwe umechukua yeye usiku umempeleka wapi? Kulikuwa kilio anyway. Tulilia sana. Lakini tufanye nini? Kitu ingine ambaye nilisikia ambaye hata kama watu wataangalia au wasikie, ni pasta kuja kuniambia, we mama, hujamaliza miaka 15 kama hujaole au hujamaliza, kama umeolewa, Hujamaliza miaka 10 na ngapi?
Umeolewa. Tangu uolewe sasa. Na tano.
Kwa nini miaka 15 hakuna usaidizi utapata kwa ofisi? Oh, I tell you. Kumbe huyu bwana yangu naye alikuwa mwerevu, sijui alisikiaje. Alinionyesha ile nini tunahitaji, hata tumesahau, tumekuja reserve.
Service record.
Hiyo service record. Alikuwa ananionyesha yote. Nikamuuliza, kwa nini unanionyesha hii maneno yote? Anasema wewe na mimi bila nasikia nimekuta bibi ya Pastor Kamunde huko Union. Amekaa kwa nyasi, hata hakuna mtu anaongea na yeye, anapita tu, anapita tu. Sasa wewe enda toa marriage certificate photocopy. Alafu nikaonyeshwa hiyo record hiyo, akanionyesha hiyo record yote.
Na hakuwa mgonjwa wakati huo.
Si tunaongea tu. Naambia najua tulipata ajali. Mimi nikifa, nikiwa wa kwanza, hiyo watoto wangu usifanye wakuja wapate taabu yoyo.
Yoyote.
Kamuuliza sasa unaniambia namna gani? Kwani unasikiaje? Ilikuwa uchungu. Ilikuwa uchungu kwa sababu ilifanyika, lakini alinisaidia sana kunionyesha hiyo maneno yote kwa kitabu. Na kwa sababu nilifuata vitu mingi, hata kama kuna vingine sikuweza, na nikienda kwa ofisi nauliza, nani amekuonyesha hii maneno yote hii?
Wewe ulikuwa umechanuka sana.
Nani amekuonyesha hii maneno yote hii? Oh, kitu ingine sasa nikwambie. Hii nini? Slip ya salary. Alikuwa wakati aliajiriwa, alikuwa na file. Unajua kuna NSSF na kuna Yote.
NSSF.
Na ilikuwa inarekodiwa
Kwa payslip.
Kwa payslip. Aliweka from wakati aliajiriwa mpaka wa sasa nifuate pesa. Hakuna. Naenda kwa serikali naambiwa Hakuna.
Hakuna.
Nikaenda kwa ile nini? Ile file. Nikaenda nayo kwa huko town hapa kwetu. Nikaonyesha, angalia ilikatwa mwaka huu ndio hii, mwaka huu. Nikaambiwa wewe enda kwa employer. Uende waonyeshe. Ndio huyo Nairobi. Nikaenda nikaonyesha. Kumbe ilikuwa itumu. Ilikuwa inakatwa na ilikuwa ifanye nini?
Haitumu.
Haitumu. Si iliwekwa?
Iliwekwa.
Ikawekwa yote. Nikapatiwa hiyo pesa. Nikasema haleluya Bwana. Nikakuwa nikanunua sola. Hata sasa natumia.
Ile sola uliona Kisii.
Nikanunua sola. Sinikisa.
Huku watoto wamezoea stima. Ukija uagize kuni kama hii, songeza kuni, sosea, wanakuambia mama unasema nini? Kama kasaa niko na kama kwani mama unasema nini? Shinda. Nikafanya hata nijenge kasimu ni ile moshi hiyo inapi. Kwa sababu kumwambia pika chakula hawezi pika.
Inapita
Kama ngazi imeisha hawezi, wamezoea maisha ya town.
ya town. Kwa hivyo wakati mzee anaaga, huyu wa kwanza ako form 1, wa pili ako class 8, wa tatu, wa saba, wa nne.
Class 8, 6, class 4.
Hao basi walikuwa ni kazi. Na ulihama hapa, ulikuwa umejenga huku kote?
Kujengwa na nani? Dada yangu. Hii ni watoto wangu hao vijana nilijengea kama nimekuja hapa. Huku nilikuwa nimejenga, tulikuwa tumejenga mpaka sehemu fulani. Huku kote ni mimi nimeongeza. Ni mimi niliongeza, tulikuja tukalima. Na kuambia Mungu alinibariki, nikaona mkono wa Bwana.
Amen.
Nilivuna viazi, watu wanasema majirani, hey, huyu mama anafikiria ndio kunalimwa namna hii. Hapana, nakaribishwa tu. Nililima, ninauza hiyo mahindi na shika 45,000 kwa mkono, na sio mimi nitaenda kung'oa. Kuna watu wanakuja wanang'oa kwa sababu shamba ilikuwa ilimwi, unono utuba huko. Viazi unauza gunia moja 2,000 wakati huo 96, 97. Mungu alitubarikia. Hatujaomba chakula, watoto wamesoma, walisoma wote Marathon. Wote wane walisoma Marathon.
University.
Yeah, university. Mpaka hata mapasta wanauliza huyu mama anatoa pesa wapi? Tunajua ile kiasi tunapewa. Hiyo ingine yote ni wapi anatoa? Lakini hata watoto wanakutana na wengine wanasema mama yenu anatoa pesa wapi ya kuwalipisha school fees mpaka university. Namwambia mkiulizwa semeni ni Mungu. Mungu anatumwagia nini? Anatumwagia pesa. Na watoto nikuambie hakuna stress wamenipa. Na Mungu alitusaidia, hawa watoto walitahiriwa wakiwa Kisii. Unajua Wakisii wanatahiri vijana wakiwa wadogo.
Wakiwa wadogo.
Sasa tulikuja na watoto wangu wakiwa sawa. Vile tulikuwa tunakaa kwa nyumba kupika, no difference at all. Wanapika, mmoja akikatakata mboga, mwingine anasonga ugali pande hii, mpaka ya leo hata wako na mandevu. Lakini mpaka ya leo tuko hivyo. Nikasema, woi Mungu, mzee alisema hata nikifa, hao watoto wangu siweze wapata
Na shida.
na sijafikiria, nikwambia hata siku moja ati nifikirie nitoke hapa niache watoto, niende wapi? Watoto wakawa watiifu, wamesoma. Sasa mmoja alisoma ako Indonesia, alienda akafanya masters huko Indonesia. Philippines, alisomea Philippines akaajiriwa Indonesia.
Hii pesa kidogo hii ulikuwa unatuma Philippines. Hii pesa ya viazi.
Wai, alikuwa ananiambia wai mama, sina chakula na meza mate tu. Nikimtumia 20,000 ananiambia ni shilingi 900 au 9,000. 20,000 inakuwa 9. Nikamwambia sukuma tu hivyo. Ng'ombe nazo nilikuwa na ng'ombe ilikuwa inazaa.
Sasa ng'ombe ulitoa wapi sasa?
Ndama ndama mimi nauza. Nilinunua kunyimwa maziwa. Wacha nikuambie dada yangu. Ndugu ya bwana alinyima mimi maziwa. Kuenda tu kandogo tu nipike soya. Akaniambia hii maziwa yangu hii ni yetu ya kukula ugali. Hakuna huruma. Nikasema Mungu, sina ng'ombe. Nilienda nikanunua ambaye inakamuliwa. Kuanzia hiyo sijaasha ng'ombe, hata saa hii iko kwa huko. Kwa mwezi naweza kamia maziwa kidogo kidogo napata 10,000, 15,000 per month.
Hiyo ndio kidogo sana.
Hiyo ni kidogo. Kwangu ni kidogo. Nakamua kuku, mayai nauza. Huku chakula kwa ng'ombe. Chakula kwa wingi. Mungu hajaniacha, hajatuacha na watoto. Sijaomba mtu ati anunulie mtoto yangu Kipande ya sabuni na hakuna alininunulia. Mpaka wakamaliza secondary, wakaingia university, hata ndugu au nani hakuna alinunulia mtoto. Hata wengine nawaita, kuna mengine siwezi sema kwa sababu.
Lakini wewe
Wacha nikuambie dada yangu, ile shida nilipata kwa hii boma. Nilifukuzwa, nikafukuzwa.
Nani anakufukuza kwako?
Ndugu ya mzee na mama na msichana mkubwa ambaye alikuwa kwa hii boma alikuwa hajaolewa, lakini walilala Walilala wote, na mimi ndio nilikuwa nawatumikia kwa mazishi.
Wote.
Kwa nini hata hiyo nyumba hiyo ni ya mama iko nyuma pale, mpaka mama wa mzee miaka ngapi? Miaka 6 nikigeuza kwa kitanda
Ukamtunza tena.
Nikamtunza.
Kwa nini walikuwa wanakufukuza? Ulianza kuwa mtukutu ama?
Kwa nini Wewe ulipeleka Kiruja wapi? Kiruja wewe ulimpeleka wapi? Utoka hapa uende kwenu. Wanakimbia kwa baba huko kusema ati niende huko. Sasa watoto wane utaenda nao upeleke wapi? Utakaribisha mwezi mmoja, wa pili utaambiwa toka uende.
Ukakaa tu.
Nikakaa tu na Mungu akatusaidia na kuambia. Mmoja ni daktari ako Somaliland. Last born. Na huyu mwingine ni inspector ako Nairobi huko.
Harusi ndio hiyo, tutakula mandazi.
Tafadhali nyinyi wote waofu sana, nataka kuwaona huko mkiwa na hii vyombo hii. Mkiwa na Na hapo Karura hapo case CKC.
Mandazi lazima tukule. Lakini sasa Lakini wakati haya mambo yote yalikuwa yanatendeka, uliona kama Mungu alikuwa ameenda wapi?
Tarehe 13 Disemba. Nilikuwa najua Mungu hako hajatuacha, kwa sababu Mungu hata mpaka ya leo hajaniacha.
Amen.
Na watu hata kijijini hapa wanashangaa na mimi, huyu mama anatoa pesa wapi? Ndio hiyo shamba analima. Na and it is very expensive kulima siku hizi. Very expensive. Ukiwa una pesa huwezi lima. Wanashangaa, wanauliza anatoa pesa wapi? Ngo, hawajajua mahali mimi natoa nini?
Pesa.
Natoa pesa. Kwa sababu hata ilikuwa siri ya ofisi huko, nikaambia we usiende kusema kitu. Kwa hivyo nashukuru kanisa letu hii kwa sababu limenisaidia sana. Limenisaidia sana nikafika mahali mimi niko sasa naitwa Susu.
Wewe ni Susu. Wajukuu ni wangapi?
Tatu, niko na wajukuu watatu.
Yule wa Indonesia ameoa?
Hajaoa.
Atakuja.
Lakini ataoa huko, aliniambia ataoa huko. Sasa corona imekuwa hawezi kuja haraka huku na ajui itamalizika lini, kwa hivyo anaoa huko. Niambia pengine mwezi wa pili hivi.
Utaingia ndege uende. Utu surprise.
Niliingia ndege vile nilisikia, sijui kama nitaweza ingia ndege tena. Niliingia ndege kutoka Nairobi kwenda Kisumu, graduation ya masters. Hao vijana wa hawa mwenye anaoa na huyu alioa kitambo. Walifanya the same day, huyu Maseno mmoja Maseno mwingine Nairobi. Tukagawanya familia, tukagawanya. Kijana mkubwa huyo ndiye alifanya masters akiwa mbele, nikamwambia we baki Nairobi huko, wacha mimi niteremke na ndege, sijapanda ndege, wacha niteremke. Wacha niteremke na ndege huko Kisumu. Ni nzuri lakini nilisikia uoga.
Kale ni kandege kadogo ulipanda, usiogope mami. Ndege kubwa huwezi kusikia kitu. Kwa hivyo sasa hata ndege ukapanda.
Nilipanda ndege kwa sababu ya watoto.
Unapofikiria sasa yale maisha, yale maisha yale.
Watoto wakafanya Mungu wangu niingie kwa ndege. Na kama ningetupa hao watoto wangu ningepanda ndege kweli?
Hapana.
Lakini sijawahi kufikiria hata siku moja niache watoto hawa wangu. Niliwazaa nikiwa mbali, hata hakuna mama nipe maji ya kunywa. Utukiwa huku na huku na huku na huku. Kusunguka, kusunguka. Lakini Mungu ni wa ajabu. Ukijiweka kwa Mungu, Mungu hawezi kuacha wewe. Hawezi kukuacha.
Sasa vile unakaa kama madam mzuri hivi ni kama former principal wa shule. Nimekupata hapo, umevaa apron fulani, nikaona uko na kazi huko.
Wa kazi ile ya kazi.
Bado nimesikia mashine ingine inagonga gonga hapa, nikaambiwa ni chakula ya ng'ombe, nikaona biogas hapa. Hivi vitu umetegemea tu Mungu na kufanya kazi ya mikono?
Kutegemea Mungu tu na kazi ya mikono. Hakuna mahali pengine. Na ile kalitaa ile nilikuambia ndio kananisaidia na kazi ya mikono.
Kazi ya mikono.
Na kazi ya mikono. Mungu ni mwema siku zote. Sasa nikwambie, hakuna watu walifikiria kama huyu mama kweli aliwekwa maisha ya juu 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 hii ataweza lima, ataweza lima. Ati amekuja akiwa kama mweupe kama mzungu, lakini siku hizi amekuwa mweusi kwa sababu ya kazi. Na
Kuna mtu ambaye anakuangalia saizi na amepitia changamoto pengine la kupoteza mpendo wake kama wewe, na anashindwa, yaani sasa huyu mama alianza hivyo, mtoto form 1, mtoto standard 8, mtoto standard 6, mtoto standard 4, hana kazi, nyumba ameingia hapo, amekuwa akiishi nje. Ni nini kilimtia moyo wa kuanza kazi na kujisimamia? Sababu unajua pia kuna wale sasa anaanza kutafuta nani ndio amsaidie kidogo.
Oh, hiyo yote ni bure. Wacha nikwambie dada yangu, hata kama wale wanafuata ati wanaume wawapatie pesa, hakuna, ni uongo. Wanataka wakule hii uko na naye ubaki bila kitu.
Uko nayo.
Wakati mimi nilikuja, unajua tulianza shule ya kanisa huko Kericho preschool, nikaja huku nikaitwa ingine hapa chini preschool hiyo tu, nikafanya 12 years. Na hiyo kamshahara nilikuwa napata, nilikuwa nakuja nako kamshahara naweka watu kwa shamba. Siku hiyo kwa siku ilikuwa inalipishwa 100 100. Sasa nilikuwa napata elfu ngapi? Tatu, 350,000 hivi, 3,500. Ilikuwa hata hiyo ni pesa mingi.
Pesa mingi.
Nakuja naweka watu wanalima, si ati mimi nalima na mikono yangu. Naweka watu wanafanya nini? Wanalima. Napata viazi. Nikipanda hiyo shamba kwenda huko, napanda waru. Wakati mmoja nilivuna ngunia 130. Tukaweka kwa nyumba, tukashindwa kufa. Mahali hata utapikia ni wapi, unapika na makaa unaweka hapo waru. Watoto wananiambia, mama, hii viazi ni yetu hii. Ninauza napata pesa mingi. Si ndio hiyo napeleka kwa shule. Si watoto niwaone nagawa nagawa na wanunulia ile nguo wanataka hivyo namna hiyo. Mungu alinibariki kwa hii shamba. Na hiyo ni kama mibaraka ya mzee. Aliniambia ya kwamba hii shamba wacha tuwe tunalima tu hivi, isisukuliwa na mwingine.
Na mwingine.
Na mwingine. Ilibaki kama ni baraka ya mzee, kwa sababu hatujaomba chakula. Unless mimi nipatie watu. Unaona kama huyu mzee ametoka hapa. Huyu mzee alikuja hapa kununua sukari asubuhi. Na nikamwambia wacha niko na wageni, wacha mimi niende huko. Kusikia niko na wageni, si wageni wanapikiwa chakula. Ndiye alikuja akaketi pale. Ndiye angoje.
Anangoja tu ndio
Nikampatia uji, nikampatia chakula, nikajua ndiye anangoja.
Anangoja.
Kwa hivyo wengi wanafurahia nikiwapatia, lakini mimi sipatiwi.
Amen.
Mimi hakuna mtu ananipatia. Lakini mimi napatia.
Unapeana tu.
Napeana. Kuna msichana nilikuwa naye hapa Mturkana. Nilipewa shule huko. Wakati kijana yangu alienda class form 1, nikaona nitabaki kwa nyumba peke yangu. And master akaniambia, Mrs. Kiruja, huyu mtoto chukua, unataka kuchukua? Nikasema, pengine. Nikaambiwa nyamaza, utaenda na yeye. Nikachukua akiwa class 3. Tulikuwa tunaenda na yeye asubuhi, tunarudi, tunafanya fanya kazi ya nyumba, tunapika chakula ya watu wale wanakuja kulima asubuhi. Tunaamka saa 11 asubuhi, tunapika uji, tunapika githeri hiyo, tunaacha chakula, Tunaambia mmoja, wewe utakuja kusabu wengine. Tunaenda. Sasa siku moja na huyu msichana wangu wakaniuliza, mama, kwani wewe ni kupeana tu? Kwa nini hakuna mtu anakuja hata na sukari anakuletea? Ni wewe tu unapeana tu.
Unapeana tu.
Nikamwambia hapana, wacha nifanya nini?
Unapeana.
Nipeane. Mkono ambaye unapeana ndio unabarikiwa kuliko ule anafanya nini.
Ndio umebarikiwa na unapokea.
Walikuwa wanashangaa kwa sababu hakuna mtu ameona hapa akija akiniletea. Lakini watu wanakuja na wafanya nini? Na ni baraka ya Mungu. Tangu niingie hapa na mpaka ya leo nawapee tu, si Mungu ananipatia naye. Kwa hivyo Mungu wetu, mimi niliona mkono wa Bwana.
Sasa mama, unajipangaje kikazi? Naona uko na kaduka, naona una ng'ombe na unashughulikia shamba. Unajigawa kivipi? Unafanya hivi vitu vyote?
Ng'ombe inakuwa na mfanyikazi wake. Ng'ombe anachunga ng'ombe, chakula na kila kitu na kukamua maziwa. Hiyo mimi sishughulikangi, ninunue peke yake chakula ya ng'ombe au ile dairy meal, chumvi, ikiisha ananiambia mimi nafanya nini, nanunua. Alafu kwa nyumba, kwa usafi kwa nyumba, nilikuwa na ajiri wasichana. Sasa nikaona wananipa stress. Nikaona wananipa stress, nikasema wacha niwe na tafuta once a week. Mmoja anakuja anaosha vyombo, anasafisha nguo zangu, naosha nyumba, namlipa, anaenda. Sasa pale ni mimi tu. Naenda nauza kidogo, narudi napika, nafanya exercise kwa hii mguu iko na arthritis. Sasa nilikuwa na kameko huko, niwe napika huko, nikasema hapana. Wacha niwe naenda to and fro, to and fro kwa sababu ya mguu.
Ya mguu.
Ya mguu. Ilipata baridi. Na ni kazi kusaidia watoto, dada yangu, kusaidia watoto unapata magonjwa. Tumekaa Kericho 6 years kwa baridi. Unaamka saa 11, unaosha nyumba, unafua hiyo nguo na baridi inaingia kwa mwili. Na siku hiyo siku anasikia kitu. Kumbe siku itakuja kufika.
Malipo.
Lakini nao watoto nao si unaona walifanya vizuri, wako sawa.
Malipo, siku ya malipo ikafika.
Wako sawa.
Hakuna mtu unashughulikia hapa hata ati sasa chukua hii 500.
Wanakuja, mama we tajiri tupatie pesa. Mama. Anasema hii chakula yote si unapeleka, ninawapatia. Kama mwingine nipatia pesa mingi.
Si ni wako sasa, na wewe sasa hata una mahitaji mengi.
Patia. Ni wangu na mwingine ninawasaidia anyway.
Sasa ni wewe unajengea watu vijana, kila mtu naona manyumba hapa wanakusurround kama bodyguards.
Hii ndi nikasema, lakini unajua hawataki hizi siku hizi. Mmoja amejenga ya ghorofa Nairobi hapo, kunaitwaje, Juja. Moja
Anaenda huko Juja sasa.
ako huko Juja huko. Ako na nyumba yake.
Hii ni ile anakuja analala tu akikusalimia.
Ni ile wanakuja wanalala, wananisalimia, wanaenda. Wanaenda. Na nikasema ni sawa. Hakuna, si unaona maharusi inafanywa Nairobi, hakuna anataka kukoja huko.
Hakuna mtu anakuja ushago.
Kwa sababu walizoea, ni vile walizoea wakiwa watoto vile tuliishi huko Nairobi.
Walizoea wakiwa nje sana, wakiwa wadogo.
Na wanafurahia.
Sasa Mama Margaret, unapoangalia maisha haya, hasa maisha ya kuwa bila mzee kwa hizo siku zote, mtu akikuuliza siri yako imekuwa ni gani, unaweza kumwambia ni gani? Maisha ya kufaulu, umefaulu kivipi?
Unajua, nikikujiweka kwa Mungu na kuambia Mungu wangu, Hivyo tunaviita nini? Viungo, ni viungo. Mungu wewe ndio umeniumba. Wewe ndio umeniumba na unajua vile nilivyo, tuliza. Na nakutuliza kabisa. Na kufikiria Uache kufikiria. Kwa sababu ukianza kufikiria au kuongaongea na wanaume unajiletea shida. Kwa hivyo ni kuepukana na kuongea na hawa sana. Kwa sababu mwingine alikuja akaniambia, mshiriki, na ni mshiriki wa kanisa. Ati Mrs. Kiruja nasikia sijui. Kijana yangu alikuwa hapa kwa nyumba. Nilicheka. Ati sijui unafanya nini? Nikamwambia wewe chunga sana. Nini kitu gani sasa unakuja kuniuliza? Unafikiria ni furaha sana mtu akiwa peke yake, alafu unakuja kuniuliza vitu kama hiyo. Majaribu ya shetani unaniletea. Kwa hivyo ninashukuru Mungu. Wengine wanafikirianga huyu mama akai peke yake ndiye amesomesewa na wanaume watoto, ati ndiye anawajengea hata hii nyumba ya watoto. Hakuna hata msumari moja hivi. Niseme ni mtu fulani au ndugu yangu mmoja ako hapa, sinisikia kama nataja kwa nguvu, au ndugu yangu anakuja na ananiambia, hii ni kasimiti mfuko mo. Hakuna ndanda yangu, hakuna, hakuna, hakuna. Msiri yangu ni kujiweka kwa Mungu. Na mafikira yakija aina hiyo unasema, oh, hapana. Hapana Mungu, saidia mimi. Unajua mimi nashindwa. It is very painful. Nisikia hata mapasta siku hizi jinsi wanafanya. Na wako na mabibi. Wamekuwa ndio mbaya zaidi. Nikasema na kama mimi niliachwa, si ningekuwa ningeolewa kitambo au nimezaa watoto wengi. Watu wanashangaa. Lakini siri yote ni Mungu. Unapiga magoti, unaomba. Mungu nisaidie. Mungu saidia hata hawa watoto wangu waende na njia ambayo inafanya nini? Inafaa.
Kuna fungu pengine kwa Biblia ambalo limekutia moyo kama mjane ama kama Mkristo, unaweza kutuambia?
Fungu ambayo linanitia nguvu si ni katika Yeremia ambayo inasema mjane na watoto wajane, baba yao ni Mungu, na mume wa mjane ni nani? Ni Mungu. Na kuna lingine ambalo linasema ukifanya mjane namna hii, hiyo itakuwa shinda. Hata kukasirika, mjane akikasirika na mtu inakuanga mambo ingine mbaya. Kwa hivyo linaniweka nguvu. Najua kweli
Unalindwa.
Bwana yangu ni nani? Ni Mungu.
Ni Yesu. Amen.
Na baba ya watoto wangu ni nani? Ni Mungu. Ambaye hatatuacha. Marafiki wanakuacha, lakini Mungu hawezi kufanya nini?
Kukuacha.
Hawezi kukuacha.
Sasa pengine yule mtazamaji ambaye pia amepitia changamoto kama hiyo, unaweza kumsaidia kivipi?
Naweza kumsaidia ajiweke kwa Mungu. Awe anaomba kila wakati. Asifikirie kupewa. Afanye kazi ile kidogo anaweza kufanya, imsaidie. Kwa sababu akisema asaidiwe na watu nje, atapewa pesa na wakati mwingine ifike hata apate magonjwa. Sasa unaona umejiletea ugonjwa wewe peke mwenyewe. Ni nini hujakula? Miaka ile ulikaa na bwana yako, ni nini hujakula unaenda kukula tena? Afanye kazi kwa bidii. Usingojee. Hata ukiletewa huwa una kitu, uko na kitu.
Chako
Kama yule mjane aliyeuliwa, ni kitu gani uko na Kwa mkono?
nacho kwa mkono?
Dili yaongezewe. Kwa nini hakupatiwa? Kama hakukuwa nacho, angepatiwa. Lakini kwa sababu alikuwa nacho, akafanya nini?
Akaongezewa.
Akaongezewa.
Oh, hey, huyo mama hapa anasema yeye ni shosho.
Umesikia vile amesema kwamba wewe dada yangu, pengine unapitia changamoto kama hilo, jiachilie kwa mikono ya Mungu na ufanye kitu, sidoe mali ya watu wa wenyewe, sababu pia yanaweza kuja na madhara. Lakini kile nimechukua kwa huyo mama ni kule kujitolea, kushughulikia familia. Watoto wake walikuwa wadogo, lakini Mungu amewatoa mbali. Na unavyoangalia mama sio mtu wa kuhangaika, Mungu amembariki. Tunashukuru sana. Sijui kama unapitia changamoto fulani na kama umeguswa na maneno kama haya, naomba kwamba umtegemee Mungu, sababu Mungu ndiye jibu la swali lako na hata kuacha. Mama Margaret amesema kwamba Mungu hatuachi. Pengine wakati tuna shida tunaona kama ametuacha, lakini yuko pale. Basi tutafikia hapo kwa siku ya leo. Tunakushukuru sana kwa kujiunga pamoja nasi kutoka hapa mbali milimani ya Meru huko. Mungu akubariki sana.